Nimpongeze Mheshimiwa Mpina kwa maamuzi yake, na wala asijute, asijilaumu, kwa sababu mioyo ya Watanzania wanyonge, mioyo ya watu ambao hawawezi kusema, mioyo ya watu ambao hata ukisema unasikilizwa na unapigiwa mahesabu tu kwamba hivi vitoto vinaongea sana. Kuna wakati tulitishiwa mimi na dada Modesta na mama Mbarikiwa kwamba yani hawa wanaongea wanajifanya ni yani dawa yao ni kuwabaka hawa, yani dawa yao ndogo sana, na ni maneno ambayo yanaongelewa sana. Na ukiangalia muda mwingine, ukirudi nyuma ukaangalia mtu kama yule mwenyekiti wa vijana Kagera Ngara kama sikosei, yeye alisema kwamba watu wanaotukana serikali tukiwapoteza nini maskani msiwatafute. Na mtu ameongea lugha kama ile, huo ni hatu, yani ni kweli maneno yake alikanushwa, lakini maneno kama yale hayakuwa maneno ya kukanushwa kwa namna nyepesi vile. Sasa unaangalia unajua tu kwamba mtu kama huyu au maneno kama haya yanakuwa yani ni kama
Tutapata hasara kama taifa. Kuyasimamia haya, wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri.
kidogo watu kama sisi ambao sio
Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni?
na kula hawana dawa yao ndogo
Mpaka nifukuzwe bunge kwa makosa ya kusingiziwa?
wabaka tu. Sasa tunasema kwamba
Kusimamia serikali kuhakikisha kuwa wafugaji wanaoonewa walioshinda kesi mahakamani ng'ombe zao warudishiwe, ndio kosa langu.
mimi nasema mwili wangu
Kuitaka serikali mikataba 43 ya rasilimali za nchi ambayo sheria inataka lazima ziwasilishwe bungeni, lazima ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria ya rasilimali ya rasilimali pamoja na ile ya ETI inavyotaka.
katika mtu kusema kama sio kwa mahusiano, najua
Nalo hilo ndio kosa langu la kufukuzwa, yaani kusimamia hivyo.
ningekuwa ni mtu wa kufikiria
Sheria yetu siko very clear kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali za nchi lazima iingizwe bungeni.
ningekuwa
Sheria imesema, hajasema Mpina na hajatunga na Mpina.
mwanaume
Mimi ninachotaka tu hizo sheria za rasilimali zilizoingiwa na serikali ziingie bungeni kama sheria inavyotaka. Kosa langu nini? Yaani kusema hivyo ndio nifukuzwe bunge? Tena nasema yaliyoandikwa kwenye sheria wala sio kwa utashi wangu, ndio nifukuzwe bungeni?
kupata madhara bora nipate madhara katika njia njema.
Kusimamia uandaaji na utungwaji wa sheria ya manunuzi mwaka 2023. Wewe wote mliona mjadala bungeni pale karibia nusu saa.
Sitaki kuongea sana lolote kwangu, ndugu zangu watakuwa na heri. Mtu yeyote anayenifahamu atakuwa na heri kusema kwamba Sifa alikuwa dada yangu, Sifa alikuwa mdogo wangu, Sifa alikuwa anti yangu, Sifa alikuwa anko, Sifa alikuwa ndugu, alikuwa ndugu yangu, Sifa nilimfahamu, alikuwa rafiki yangu, kwa sababu ninajua kwamba katika kutafuta, yani sisi sio wale au mimi sio wale ambao unakuta anaongea tu, yani anaongea kule, anaongea, anaongea, yani hajielewi, ni kama ametumwa, haelewi maneno anaongea anatoka wapi. Hapana, mimi naongea kitu ambacho nakijua na naweza kukisimamia na kukifafanua na kukitetea mahali popote. Sasa niseme kwamba ingawaje hiyo haikuwa mada yangu kwa leo, nitakuja kuiongea tu kwa wakati mwingine. Hizo taarifa zinatufikia, hizo taarifa zinafika kwamba dawa yao hawa ni ndogo, ni kuwabaka hawa, kuwabaka. Na ukilinganisha maneno kama hayo kwa hawa mtapotea nyie mtapotea, najifanya mnakosoa sasa ukiangalia kwa hiyo watu tuwe wanafiki sasa, yani kama hapo tuwe wanafiki, watu tuseme hapana ni kweli hapana bwana, hapana, hapana. Kwa kuwa hiyo haikuwa mada yangu, nitaifafanua wakati mwingine kwa habari ya vitisho na maneno yanayotufikia, ila kwa wakati huu nataka kumpongeza Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa maamuzi yake. Niseme Mheshimiwa Luhaga Mpina, usijidharau. Mioyo ya Watanzania maskini iko na wewe. Dua za Watanzania, za watu wa chini wasiojiweza ziko na wewe. Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, kumtetea mtu mnyonge asiyejiweza, hata kuwa na pesa milioni 5 za kukushukuru, hata kuwa na hela kununulia gari la kifahari, atakapokuona atalia tu, atasema nakushukuru mtu wa Mungu, ulinisemea lile, ulinisaidia pale, nakushukuru sana, sina cha kukulipa, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yani hana cha kukupa kweli, kwa sababu hata akijaribu akupe 200, anaona we ulilolifanya ulihatarisha uhai wako, ulihatarisha familia yako, ulihatarisha kazi yako, mimi nikupe 200 ifanye nini? Mwisho wa yote anaishia kulia, machozi anatoka, anasema sina cha kukupa, ila Mungu wa mbinguni akubariki.
Kwa hiyo Mheshimiwa Luhaga Mpina, ulichokifanya haujakosea. Mioyo ya Watanzania wanyonge iko na wewe, mioyo ya watu wasio na wa kuwasemea iko na wewe.
Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa? Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu, si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari, lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60. Na maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Na maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa. Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan. Nimesoma vitabu vitakatifu, nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza.
Maandiko yanasema kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mheshimiwa Luhaga Mpina, ulichokifanya kutetea Watanzania haujakosea. Mfano kama ni kwa swala la kwa habari ya sukari, sisi hapa Mbeya mjini, sijajua kwingine huko, lakini hapa Mbeya mjini kwa maeneo mengi hapa Mbeya mjini, sijajua kwingine, ila kwa maeneo mengi hapa Mbeya mjini sukari ya Tanzania ilikuwa haipo, na kwa bahati mbaya hata kama haikuwepo, lakini bado kuivusha sukari ya Zambia au ya Malawi bado ni shida. Ya Malawi sijajua sana, sina taarifa sahihi sana, lakini sukari ya Zambia kuivusha, kuinunua kule ni rahisi na bei yake ni rahisi sana, lakini kuvuka nayo kuingia nayo Tanzania ni shughuli. Na sukari ya wenzetu wao, sukari bei yao iko chini kidogo, tofauti na sisi. Sisi ya kwetu iko juu kama hapo.
Sukari Malawi ni shilingi ngapi mfanyabiashara? Na bei ya sukari Zambia, na bei ya sukari Kenya, na bei ya sukari Uganda ni shilingi ngapi? Yaani hapo tunalingana ama tuko tofauti na hizo nchi? Mbona tunakuwa na wasiwasi sana? Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asante,
Mheshimiwa Spika, mimi niende moja kwa moja kwenye swali ulilouliza. Kwa kuwa mimi natoka mkoa wa Songwe na ndo tumepakana na mkoa na hiyo nchi ya Zambia na Malawi. Sukari kule tunanunua 2500. Sisi Tunduma tunatumia sukari ya Zambia na Malawi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, mimi kwa mujibu wa gazeti la East African umeuliza bei, nimeangalia hapa kwa mujibu wa gazeti la East African, naomba nisome bei za Afrika Mashariki. Nitazisoma kwenye dola alafu nitaconvert.
asante.
Bei ya sukari Tanzania kwa mujibu wa gazeti la East African ni dola 2.37. Bei ya sukari Kenya dola 1.30. Bei ya sukari Uganda dola 1.35.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma.
Mimi nasema bei ya Uganda 2100 kwa leo.
Kwa pesa ipi?
Ya Tanzania.
2100 kwa pesa ya Tanzania.
Ndio.
Haya, asante. Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Spika, sisi tunapakana na Msumbiji. Sukari ya Msumbiji ambayo inapita pale boda tunanunua shilingi 1,900.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Kyela, Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Mimi naongelea sukari ya Malawi, tunanunua shilingi 2500 kule Malawi
Haya, Mheshimiwa.
kwa kilo Malawi.
Haya, asante sana. Waziri wa Kilimo, hapa nchini sukari ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa, katika hali ya kawaida tukiacha wakati wa madhara na matatizo, mlaji wa mwisho anakula sukari kati ya shilingi, hata sasa hivi sukari ya Kagera retail price wanataka kuuza kwa shilingi 4,000. Wanauza shilingi 4,000 na risiti nilipeleka kwenye kamati ya maadili iliyonihoji juzi.
Haya. Waheshimiwa wabunge, nadhani mmepata picha. Nadhani mmepata picha. Kwa hiyo hii mamlaka yetu hii, lakini sisi kama nchi lazima tupige hatua, na kwa kweli bunge hiyo ndo kazi yetu. Tunaposikia mambo haya na sisi tuwe tunajiweka humo. Tusijiweke kana kwamba sisi sasa kwenye mambo mengine sisi ni sehemu ya majirani, sehemu ya dunia, alafu kwenye mengine sisi sio, sisi ni kisiwa. Wananchi wote lazima watendewe haki, na bunge ndio hili hili. Wawekezaji watendewe haki, wafanyabiashara watendewe haki, na wananchi pia watendewe haki. Na kwa namna yoyote ile ambayo tutahitaji kutenda haki, hiyo ndio kazi yetu.
Swali langu liko pale pale, tumefikaje hapa? Tuinue mikono dunia tuiache hapa. Uchawa ndio fasheni, kusifia na uchafu, kikubwa upate kitu. Walio na roho mbaya, walio na uhakika wa cheo kupata na maamuzi kutoa, walio na huruma kwa wanaoumia ndio wanatajwa kuwa hawa wasaliti, ni maadui, hawapaswi kuishi dunia.